IEBC, why are you scanning people's iris for voter registration? Why? I mean, the process has always been very simple. One, provide your ID, they do the scanning. Two, provide a photo of you, you'll take the photo of that person. Then three, do the fingerprint biometrics. That has been the process. Why is IEBC scanning people's iris? Huh? IEBC, you better not be taking us through what you call a sham process. Hey, musikuwe mnatupeleka raundi mwenda hapa because tutakuwa wenda wazimu. I'm even wondering, why is it that our government doesn't even bother to tell us that they've introduced a thing of scanning somebody's iris? And because of what now? Because of what? This better not be a sham process. We are waiting to see.
Yo, hebu niwaulize, mmeskaniwa macho mkienda kuregister kura? Usikii leo mazee, mimi ndio nimetoka kuregister kura yangu. Amini usiamini, nimeskaniwa macho. Niko na reason yoyote ya kushtuka? Rada. Usikii nimeshtuka sana. The last time niliona serikali ikiongea mambo ya kuskaniwa macho ilikuwanga story ya Worldcoin. Na Worldcoin gava ilikataanga. Sasa mi mazee, time yenye mi kwanza niliamka mangware, nilikuwa nadhani hata nitapata watu wengi hiyo place ya kuregister. Kumbe mazee nyie hamtokei jo. Kwani mnapanga kutokea lini wadau? Tokeeni, tokeeni. So mi mazee kwenda kufika hapo naona nimeanza kuskaniwa macho. Nauliza huu madam, ilikuwanga ni madam, namuuliza hii rada, mbona naskaniwa macho? Huu madam anaanza kunielezea, oh, ni vitu mpya IEBC imeleta, oh. Alinielezea elezea hapo vitu zenye sikurada, lakini saa mi nikasema now that mi nilikuwa focused, lazima nipige vote, yani lazima niregister kura. Nikasema wacha niregister kura, alafu sasa tutakuja kujua masaa ingine. Rada. Sasa usikii mazee, hata sijui nimeanza kusikiaje kwa macho. We, endeni mregister kura lakini mazee.
In this new voter registration, IEBC, they are suggesting that they will scan our ID, our fingerprint, they will scan our iris, huh? And they will take a photo to have our faces. But my problem is, what are you going to do with my iris? Jicho yangu unaitakia nini? Hiyo hapo kwa jicho nayo tumekataa. Hiyo tumekataa. IEBC, consider something else, but hapo kwa jicho tumekataa. The last time we were scanned about our iris. Tulisikia hapo it has a lot of details yenye inatumika vibaya na hao watu wa West. Hiyo nayo tumekataa. Hata kama hiyo ndio requirement, hiyo nayo tumekataa. Tuko na voter, tuko na voting card na tuko na ID, and that one is very much enough. Kuna watu wengine ni vipofu. How will you scan the iris? So tunawaambia hiyo ni.
Politics is starting and the same same old people, the same same old mongrels are now regrouping to finish us once and for all. Kenyans, this is now the right time to tell these people that we can choose who we want. Rigathi Gachagua, even if you're outside there, you are now lamenting, telling us how the government is bad. We also know there are things that the government has done that are good. So please, kila mtu akikuja, tell us your agendas. We are going to vote according to the agendas you are going to bring. Sasa if you are abusing people, kama we kazi yako ni kutusi watu, kazi yako ni kuharibu, that time is coming. Sa hii tunaangalia, we are watching because we know there is, by the way Kenyans, there are some things that has happened. Although mambo ijakuwa mzuri, vitu zimekuwa zikihappen. We have Talanta Hela Stadium inakuja, Kasa imekuwa renovated manze, hizo ma affordable housing ndio zinatoka. Seta zitasaidia, they will help people. So there are some other things zenye government imefanya poa. What is Rigathi Gachagua bringing us? Matusi, yeah, revenge. Huyu jamaa anataka arudi kwa mafuta. What Rigathi Gachagua wants is simply going back to power. I enjoy, guys. Power is sweet. So let us not allow these people. Let us not let these people try and lie to us. Kwanza the Gen Zs, we are so so vulnerable. Our votes are so so vulnerable. Sasa tukae macho. Huyo Riggy G nasikia story yake. Hao watu wote wako na scandals. Wote. Sasa sasa hivi wenye walifanya moka kuja. What will you do for us? This is now the time. Politicians, this time, this is the time.
So it all comes down to this, guys. The protests we've held about bad governance, the TikTok lives, the X spaces, the Facebook lives, the town hall discussions. If we do not get this right, then good governance will forever remain just but a dream. But if you can get the courage, if you can get the time to hold a friend's hand, a relative's hand, and walk with them all the way to the voter registration desk, now make sure amejisajili kama mpiga kura, then we actually have a chance, even if it's 2% or 10%, to ever witness good governance. So inaanza leo, continuous voter registration starts today. Hold a friend's hand, hold a relative's hand, walk with them to the voter registration desk. Na si lazima ushikwe mkono, wewe mwenyewe ukiwa na time, man, enda pale, register as a voter, tuanze hii safari na tuimalize in 2027. Ama namna gani?
It's D-Day, guys. Voter registration is ongoing. It has resumed today, the 29th of September. Go out and register as a voter. 2027, there are no excuses. Stories are, oh, my one vote is not going to count, is not going to happen. Remember the goal, one term. Go and register now. Tell your friend, tell everyone.
Gen Z mlisema siri ni numbers, sio? So tutokee tuchukue kura. IEBC has resumed voter registration today, the 29th of September, and will run for an entire month until October 28th. You can register at any IEBC office in your constituency so long as you are 18 years of age and above, you have a valid ID or a valid Kenyan passport. Watoto wa 207 mmefikiwa. Those who already registered during the 2022 general elections also have a chance to either change their details or transfer to a new voting station. The IEBC already has details of over 22.1 million voters, and they're targeting 6.3 new voters, especially the youth. This will bring the total number of voters to about 28.4 million. Kura yako, future yako.
Hi guys, my name is Chibeka Matara, and today I'm so excited because the continuous voters registration by IEBC resumes today, the 29th of September 2025, and I would want to encourage all of you to take action and register as voters if you are not yet a voter. I cannot stress this enough. We are the change we want. So we don't have any other option but to participate and engage meaningfully. Yeah, we have done the protest, we have done all of that stuff, but at the end of the day, we have to make the decision to participate in the process. Youth are the majority in our country, and we can't keep complaining of the outcome if we did not take part in the process. We are the change we want. So get up, get your vote, register as a voter, and let's participate.
Eyo, IEBC wameanza voter registration leo. Make sure you go get your voters card. Ni hivyo tu by the way. Hakuna messages zingine. Bye. Bye, wacha kuwatch video enda kat.
Wakenya, hamjambo? IEBC, shirika la usimamizi wa upigaji kura Kenya mzima, wametuletea CVR. Watu wengi wamekuwa wamejiuliza, mtu akitaka kujisajili kadi ya kura inaanza lini? Mtu akitaka kupiga transfer inaanza lini? Mtu akitaka kufanya mabadiliko ya jina lake ifanye lini? CVR, yani kwa ufupi ni Continuous Voter Registration, imeanza leo Monday tarehe 29 Septemba. Sasa wacha niwaelezee. Hii CVR mara hii imeleta mambo manne. Voter registration kwa ule mtu ambaye hajawahi kujisajili kadi ya kura, ukiwa na miaka 18 kutoka na leo unaweza kufanya. Utafanya wapi? Huduma Center pale Mombasa inafanya Kenya mzima, ama constituency yako. Yani we kama ni Walikoni utaenda kufanyiwa Likoni, wewe ni Wajomvu, wewe ni Wachangamwe, wewe ni Wanyali, wewe ni Wamvita, yani kama sehemu yote ulipo utafanyiwa. Jambo la pili, correction or update of voter detail. Ukiwa una mabadiliko yoyote unataka kufanyiwa, pia unafanyiwa kwa ile constituency yako. La tatu, transfer of voter registration to a new electoral area. Kama wewe wataka kufanyiwa transfer, last time ulipiga kura Likoni, mara hii wataka kupiga kura Mvita, unafanyiwa transfer. Na transfer sasa, kama wewe uko Likoni Watakuja Mvita, wafaa uende ofisi ya Mvita ndio ufanye transfer. Wewe ni wa Mvita, wataka kwenda Likoni, utabidi uende Likoni, ofisi za Likoni wa kutransfer kwao. Kwa hivyo hii ni ujumbe nimewapa IEBC kutoka na leo tarehe 29 Septemba mpaka 2027, yani bado miezi mitatu tu kura ifike ndo tutafunga. Kwa hivyo nimekuja kuwaelezea kwamba CVR, Continuous Voter Registration, imeanza leo. Kuna wengine hawajui maana constituency. Mombasa kuna constituency sita ambao ni Mvita, Likoni, Nyali, Kisauni, Jomvu na Changamwe. Nadhani mmenielewa. Kwa hivyo wewe ujijue uko kwenye constituency gani. Msiambie Papichulo, mimi niko Ganjoni, Ganjoni iko kwenye Mvita constituency. Papichulo, mimi niko Chuda, Chuda iko under Mvita constituency. Umenielewa? Fahimna ama fahimtum? Poa jamaa.
Wagwan wadau, mazee niko very very disappointed jo. Leo ni date 29 September ndiyo IEBC imefungua new voter registration. Mazee na vile tumepiga kelele kwa mneti tunasema oh, ikifunguliwa tutakuwa wa kwanza hapo kuregister. Nimetoka hii center ya Kasarani, cheki. Mi solo mazee ndio nimeregister. Hakuna wasee, hakuna mayouth, wase wanaregister huko hivyo ndani mazee wamelala wanakunywa tu breakfast. Bana, tutachange gava hivi kweli wadau? Itawezekana mazee kama mnaogopa? Sasa kama hii ni siku ya kwanza mjitokei kujiandikisha, itawezekana aje mazee? Tupindue, tupindue mazee, tulete vijana kwa leadership. Ama nyi mnachekiaje? Ama ni mi nachachisha mazee? Tungoje tungoje mazee, masiku ziendeende ndio watu wa register. Mazee tokeeni, siku ya kwanza ndio siku inafaa kujudge vile hiyo registration ama vile ile reg yenye wasee wamekuwa wanakula online iko. Lakini mazee kama voter registration mpaka saa hizi saa 5 mi solo ndio nimeregister. Hey, itawezekana kweli? Ama basi tuko tu sawa tuende mpaka 2032?